Majina naitwa Ramadhani Hassan Tave. Ninaishi mtaa wa Soweto uliopo kata ya Ruanda. Fupi ni kwamba mimi kilichonisukuma kutia nia ya kugombea huu wenyekiti wa serikali ya mtaa ni kwamba kipindi kilichopita nilikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye nimehudumu kwa kipindi cha miaka 5. Sasa kulingana na kuwahudumia wananchi kwa kipindi cha miaka 5, wao wananchi wakaniambia kwamba tunakuomba uendelee kutuhudumia katika kipindi hiki kinachokuja. Kwa hiyo hatujaona mapungufu yako, na ndio kilichonipeleka pale. Lakini vingine ni kwamba pamoja na kuwa nimewahudumia, ni mwepesi sana wa kusikiliza ushauri wao, wao wanataka tufanye nini ili tuweze kupata maendeleo katika mtaa. Yangu kubwa kama kiongozi ni kuwahimiza shughuli za maendeleo ikiwa ni pamoja na usafi, na wao wananifahamu. Na kama walivyokuwa wanavyoni nadi kwenye majukwaa, mimi ni miongoni mwa wenye viti ambao siko nyuma. Tunapoamua kutoa takataka, mimi nakuwa mbele, gari nyuma, kuhimiza mlango kwa mlango watu watoe takataka ili mji uwe safi. Na kama sijafanya hivyo, labda gari iwe na dharura. Lakini pia najitahidi wananchi wawe na taarifa, wapate taarifa kwamba gari leo haijapita, labda ina matatizo haya na haya na haya. Na waahidi maendeleo, wategemee wao na mimi tukishirikiana, mtaa utasonga mbele. Hii ya halmashauri ambayo wanatakiwa watu wapate sio kwa na riba. Mikopo hii ni kweli ipo, lakini wakati dirisha linafunguliwa la mikopo, mimi kama mwenyekiti tulikuwa muda wetu umeisha wa kukaa madarakani. Unaona, kwa hiyo shughuli zote tulikuwa tumewaachia watendaji wa mitaa pamoja na afisa maendeleo wa kata. Hivyo saizi kama nitapata ridhaa tena ya kurudi madarakani, na mimi nitaenda kuwapambania waweze kupata mikopo, kwa sababu kupata mikopo ni haki yao ya kimsingi ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Kwa wale wanawake, jana tulikuwa kampeni za kata Kagera. Mheshimiwa mgeni rasmi shahidi, diwani viti maalumu amesema fedha zimemwagika, undeni vikundi vyenu, sisi ndio wawakilishi wenu, leteni majina ya vikundi vyenu pale, tunawapeleka kwa afisa maendeleo, atawapa mikopo yenu, vinginevyo ipo sehemu ya kuwapeleka. Yote yako chini ya uwezo wangu. Vijana, undeni vikundi vyenu, na taarifa kwamba eneo hili kuna vijana, kuna kikundi chenye vijana 70. Nafikiri wenye miradi ya maturubai haya na viti vyao hivi. Wameniambia wako kwenye hatua wanasajili chama chao. Wakaniambia kama wakasema, mwenyekiti, ukishapita tutakuja ofisini kwako. Nikamwambia njooni, nitahudumia, nitawapeleka panapohusika, tutahakikisha mnapata mikopo yenu, mnafanya shughuli zenu zinazotakiwa. Naombeni kura zenu. Wale watu wa TASAF, Mzee Mwenga wakati naingia pale palikuwa na matatizo makubwa sana. Walikuwa wanaingiziwa fedha za miezi miwili, wanaambia wasaini fomu za miezi miwili. Walikuwa wanaingiza fomu ya mwezi, fedha za mwezi mmoja, wanaletea fomu za miezi miwili saini. Sijapata fedha sasa hata kuingizia hela zako. Mwisho wa siku haziingii, sio mama? Zinaingia. Ndio liko chini ya uwezo wangu. Nitakwenda kwa maendeleo. Akinishinda nitakwenda kwa diwani. Akinishinda nitakwenda kwa Kimbe kule kule. Liko chini ya uwezo wangu. Mazingira. Naona hili nafikiri nalo tutalishughulikia. Nafikiri matakataka muda mwingi zinakaa muda mrefu. Lakini hili bado na lenyewe liko chini ya uwezo wetu. Diwani, mtendaji, wote wako chini ya uwezo wetu. Wako kwenye mitaa yetu hao.
Kama takataka zitazubazubaa, tunamwendea diwani afika toa takataka zao. Ndugu wajumbe, tutapewa dhamana hii ya kwenda kutumikia mtaa wa Ilomba. Sitahitaji tena kuona tumekuwa kikwazo sisi tena kwa wananchi wetu.
Najua kuna changamoto ya maji mtaa wa Itua. Amina wapendwa. Hata mimi mwenyewe inaniuma. Sasa hivi mimi pale nyumbani nalipa karibia 70,000. Bili ya maji 70,000, lakini miaka ya nyuma nilikuwa na wapangaji 7 pamoja na mimi nilikuwa nalipa 8,000. Leo nalipa 70,000. Maji ambayo wenzetu wazungu walileta wakaangalia watu wa Itua wakasema haya maji yawasaidia watu wa Itua. Lakini wenzetu kwa sababu ya kukosa uadilifu yale maji wameyauza kwa bei ndogo sana. Leo hii wamefikia hatua wenyewe tena wanashindwa, wanaiba maji pale juu. Si mmeona juzi wamekamata tarehe 16. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakosa uadilifu. Hatuwezi kuchagua viongozi ambao hawana uadilifu. Wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, umeuza maji yetu, alafu wewe kumbe unaenda kujitengenezea uchukue maji bila mita. Sasa wewe ni mwenyekiti gani? Ni mwenyekiti gani? Kwa sababu uadilifu ni kitu cha msingi sana kwenye uongozi wa maeneo yote yale. Alafu kuna swala mimi nawaambia sasa kwenye eneo hilo nitaitisha, mkinichagua nitaitisha mkutano tutakaoamua sisi wanaitua tukishirikiana wenzetu Watonya kuhusu maji yetu. Kama hawana jinsi nyingine ya kuongeza pressure, tunataka maji yetu yarudi kama yalivyo. Full stop. Tutaita vyombo vya habari vitarekodi. Swala la bomoa bomoa nimeliona wana CCM hapo wakibomoa bomoa hapa, najiuliza hivi nyinyi mna akili kweli? Haya maeneo mlinunua lini? CCM mlinunua lini haya maeneo? Leo hii ndugu zetu wana maeneo walitoa, baba zao walitoa, ndugu zetu walitoa. Sisi mwakifika hapa wanasema haya ni maeneo ya kwetu. Mlinunua lini? Mna hati? Si bora ingekuwa imali ni ya serikali. Ingekuwa serikali ya mtaa ingetusaidia hata kujenga fence la msingi. Lakini leo hii wana CCM wanakuja hapa, wanatukamata, wanavunja vibanda vyetu bila utaratibu. Nitasema serikali ya mtaa ni serikali huru. Huwezi kuja kuvunja mali yoyote ya mwananchi bila kupita kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Ukifanya namna hiyo, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Nitasimama pamoja na wanaitua. Niko razi ndugu zangu, mnienda kuniwekea dhamana polisi mara kwa mara. Niwahakikishie wanajiita wananzombi. Nzombi mko sahihi kabisa. Hii ni mali yenu, sio mali ya CCM. Haya maeneo CCM walinunua lini? Leo hii wana CCM wamekuwa wajinga, hata pesa kwa ajili ya michango yao wanachangishana, kuna mali iko hapo. Hivi ni akili, ni matope? Wametufanya wajinga, hatutaki ujinga tena. Hatutaki ujinga Itua. Kwa kipindi cha uongozi wangu watakuwa wanafungia mpango break pale kona pale. Hawatagusa hapa. Wakigusa hapa tunakwenda wote. Nasema hivi, sitakataa utawala wa sheria. Mahakama ikisema ni haki ya wana CCM sitapinga, lakini ikisema sio mali ya CCM nitapinga kwa nguvu zangu zote, kwa sababu ninaamini Mungu yuko pamoja na mimi. Wote Wanyakyusa, Wasafa, si watu gani, wote ni wanaitua na tutakuwa wanaitua kweli kweli. Nitasimamia, sitakuwa nawachonganisha kama wanavyowachonganisha hapa.
Kwa jina naitwa Jobu Mwandeja Mwakajwanga. Nina sababu moja ya kuambia wanaitua. Sababu ya kuambia wanaitua ni moja kuu. Kama alivyosema MC wetu, zungumza kitu kilicho hai, tukiwa na akina Mwanyonga, hamkuchanga fedha zaidi ya 3,000. Mlichanga kiasi kidogo tukaijenga sekondari ya Ilomba tukiwa madaraka. Sisi wana Chadema na wa CCM walikuwa pamoja kutoka Ihanga, kata nzima ilikamatwa na Chadema. Tunaanza kujenga sekondari ya aliyowaweka mwenda kwao Ikulu pale, ina madarasa sio mengi jamani, iko matatu sijui, ambayo hiyo sekondari mumechanga wananchi 3,500 kaya nzima zote za kata ya Ilomba, ambayo kata ni kubwa kuliko kata zote. Pamoja na hayo, wakachakachua Rais walitutangazia ametoa milioni 100 za kujenga sekondari ya Ikulu, lakini madarasa yako matatu sijui. Hizo hela zilienda wapi? Ni ubovu wa ODC ya kata Ilomba. Yaani ubovu wa wenye viti waliokuwepo madarakani. Walishindwa kusimama na kupiga bajeti kubwa ya kwamba haiwezekani tujenge madarasa mengi kulingana na hela hiyo. Hawakuishia hapo, na waambia wana Ilomba, ndio maana hatuwataki. Wakachakachua wakaingia kukusanya fedha za choo shilingi 5,000 tano, labda kuichukua kuchukua 5,000 kila kaya. Hiyo choo ni ya ghorofa ngapi jamani? Choo 5,000 ni ya ghorofa ngapi? Walipiga hesabu ya kwamba tukikaa kwenye ODC yetu, tukitulia hivi na vitambi vyetu, tutakata posho, tutajenga choo ya 500,000, zingine zote hizo zitaenda matumboni. Hawa watu wa CCM ambao waliwaweka kwenda kwao, hatuko tayari leo. Hata wakisema watapita dirishani hawatoki. Suala la takataka, tulikuwa tunatoa shilingi 1,000, leo takataka zimeongezeka zaidi, mnasema 2,000 kwa mwezi. Hizo hela zingine zinaenda wapi? Ninapowaambia wana CCM ni waizi, mnakataa. Wao wana CCM kwa chako mapema, CCM ni chukua chako mapema, na sisi hatutakubali. Tunataka mkituchagulia kijana pale. Mimi nikapita Kagera, akapita Kasesera, akapita ndugu yangu huyu, tulikuwa wote na Manyonga huyu Wasai. Jopo limerudi sasa, jeshi limerudi. Tulivyorudi tunataka kikao cha kwanza ni kuvunja takataka, kila mkazi atoe 1,000, sio 2,000. Wachana nao, wasitubabaishe. Tunataka itakuwa 1,000, hatutaki 2,000 tena. Diwani tunamwambia diwani, tulia, tulia diwani, nyamaza. Uliwaibia wenzako, uliwaibia wananchi, sasa hivi huibi tena.
Torati haiandikwi mara mbili, torati ni ile ile. Tunasema tunapomkataa Edi tutatumia mfumo.
Kwa viongozi ambao tunaenda kuwapa ridhaa waende wakatuletea maendeleo mtaa wa Ituha. Tunaomba ridhaa kwenu, wananchi ndio wenye maamuzi makubwa, sisi hatuwezi, bali wananchi munaweza. Nashukuru sana, tunaomba kura zenu.
Asante sana studio. Pepo la Edi limeshindwa. Ndugu zanguni, tunaposema
Asante DJ za tarehe.
Ni goti la heshima na utiifu kwa wananchi wa mtaa wa Soweto. Ili goti
Kubwa, hatuogopi polisi, hatuogopi mabomu, na Ikulu tunaingia. Asanteni. Mimi kwa majina naitwa Catherine Petro, ni mgombea ujumbe mtaa wa Tonya. Wanachama wote, wananchi wa Ituha na Tonya, tunaomba tuchague Chadema. Asanteni.
Muipigie kura Chadema. Sawa jamani? Mimi kwa jina naitwa Nahum Kendo, ni mgombea kwenye kamati ya ujumbe mtaa wa Tonya. Tafadhali naomba ukifika kwenye sanduku la kura, angalia sehemu yenye alama ya Bema, weka alama yako pale ya Bema Chadema. Asanteni sana.